Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na leo mkononi nipo na kitabu cha ugonjwa Ujue Ugonjwa wa Saratani, na ni kitabu ambacho kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kwa wale wanaweza wakawa wanahitaji zaidi ili kujua vitu vingi vilivyoandikwa humu ndani, unaweza ukapiga simu 0653283890 kwa sababu ni kitabu kizuri ambacho kinaweza kukufundisha vitu vingi zaidi na zaidi. Kwani afya ndio msingi na mtaji wa kwanza kwa mtu mwenye ndoto kubwa. Na leo kuna kipengele cha siri. Nitakupa siri moja ambayo unatakiwa kuijua siku zote, wewe mwanadada, mtu wangu wa karibu ambaye nakupenda sana na napenda ujue hichi kitu. Kipengele hichi cha siri leo pia tumekiambatanisha na Afya Deka. Afya Deka, unatakiwa kujua hicho kitu. Na leo nakuletea visababishi vya saratani ya matiti. Visababishi vya saratani ya matiti. Hivi ni moja kati ya vitu vilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ujue Ugonjwa wa Saratani. Visababishi vya saratani ya matiti. Kuwa makini kusikiliza na utajifunza kitu pia, na kama kuna dalili zozote unaweza ukachukua hatua, lakini ni wazi kwamba tambua hivi ni visababishi vya saratani ya matiti. Msimu uliopita tumekuwekea dalili za saratani ya matiti, posti iliyopita katika akaunti yangu ya YouTube. Sasa hivi ni visababishi. Kisababishi cha kwanza kabisa ni historia ya saratani ya titi kwa ndugu wa karibu. Historia ya saratani ya titi kwa ndugu wa karibu. 2, watu wenye matiti makubwa, kwani huwa na sehemu kubwa ya mafuta. 3, kutokunyonyesha kabisa. Hapa ukiangalia dada zetu hasa dunia ya leo wako bize na kazi na nini na vitu vingine kama hivyo, kwa wanakuwa hawanyonyeshi kabisa. Mtoto akizaliwa anaanza kutumia maziwa ya kopo na vitu vingine kama hivyo. Kwao hii inaweza ikasababisha watu kupata saratani ya matiti. Kutokunyonyesha kunasababisha saratani ya matiti. Kutokuzaa kabisa, matumizi ya dawa za uzazi wa mpango yenye kuambatana na king cha elektrojeni kwa muda mrefu. Unene wa kupindukia, unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara. Hivyo ni visababishi vya saratani ya matiti. Hapa unaweza kama ukijipatia hichi kitabu unaweza ukavijua vipimo vya saratani ya matiti, matibabu ya saratani ya matiti, jinsi ya kuzuia saratani ya matiti.